Ndio wachezaji wanaolipwa pesa ndefu zaidi kwenye klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Na mchezaji wa kwanza ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda huyu ni mshambuliaji hatari zaidi Young Africans Sports Club, akiwa anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi, analipwa kiasi cha pesa shilingi milioni 14 kwa mwezi. Ni mchezaji anayeongoza zaidi kulipwa pesa pale klabu ya Young Africans Sports Club. Mchezaji wa pili ni Mukoko Tonombe. Huyu ni mchezaji wa Yanga, alinunuliwa kutokea AS Vita ya Congo. Anakamata namba 2 kwa kulipwa mshahara mrefu ambapo analipwa shilingi za Kitanzania milioni 13.5. Ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji hatari wa pale Young Africans Sports Club. Na mchezaji wa tatu anayelipwa pesa nyingi ni Michael Sarpong. Michael Sarpong huyu pia ana kama ni team captain wa Young Africans Sports Club akiwa analipwa shilingi za Kitanzania milioni 13. So anakamata namba 3 ya mchezaji anayelipwa pesa ndefu pale klabu ya Young Africans Sports Club. Na mchezaji nambari 4 kwa kulipwa mshahara mrefu ni Lamine Moro. Lamine Moro ni mchezaji star pale klabu ya Young Africans Sports Club, na Lamine Moro analipwa mkwanja wa shilingi milioni 12.5 na kukamata nambari 4 ya wachezaji wanaolipwa pesa ndefu katika klabu ya Young Africans Sports Club. Mchezaji nambari 5 ni Faisali Salum almaarufu kama Feitoto. Huyu ni mchezaji kutokea Zanzibar na ni kiungo machachari pale klabu ya Young Africans Sports Club. Mkwanja anaoingiza kwa mwezi ni milioni 12. Milioni 12 kila mwezi ikifika huwa analipwa milioni 12. That's why hahami katika klabu ya Young Africans Sports Club, na ukweli anacheza freshi, mashabiki wanamkubali sana Feitoto. Na mchezaji nambari 6 huyu ni Metacha Mnata, golikipa nambari 1 katika klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia ni golikipa katika timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni mzawa na analipwa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 11.5 na klabu ya Young Africans Sports Club kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya akiwa golini. Na mchezaji nambari 7 ni Kaseke. Kaseke ni mshambuliaji maarufu sana katika Young Africans Sports Club na huwa anaisaidia sana timu ya Young Africans Sports Club kushinda michezo yake. Kwa mwezi huwa analipwa na klabu ya Young Africans Sports Club milioni 11 kama mshahara. So anakamata nambari 7 Kaseke kwa kulipwa mpunga mrefu pale klabu ya Young Africans Sports Club. Na mchezaji nambari 8 ni Ntibazonkiza. Ana jina gumu kidogo, huyu ni mchezaji wa kigeni pale Young Africans Sports Club akiwa analipwa shilingi za Kitanzania milioni 10 na klabu ya Young Africans Sports Club. Na huwa anaisaidia sana klabu ya Yanga kupata ushindi kwa sababu ni mshambuliaji hatari sana katika klabu ya Young Africans Sports Club. Mchezaji nambari 9 ni Bakari Mwamnyeto. Huyu ni beki machachari katika klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini kwa mwezi huwa analipwa shilingi za Kitanzania milioni 9 tu. Na ikumbuke kwamba beki huyu Kisiki ni tegemeo pia katika timu ya taifa ya Taifa Stars kutokana na kwamba ni mzawa wa Tanzania hapa hapa. Na mchezaji wa mwisho analipwa pesa ndefu ni anaitwa Yakuba. Huyu ni mchezaji wa pale Dar es Salaam Young Africans ambaye ni wa kigeni, na mchezaji huyu analipwa shilingi za Kitanzania milioni 8 kwa mwezi na kutukamilishia wachezaji 10 wanaolipwa pesa ndefu pale klabu ya Young Africans Sports Club kwa mwaka 2021. Asante kwa kuweza kusikiliza.